Katika kipindi cha mwaka mmoja tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani, kwa kweli tumeshuhudia serikali ikiendelea kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kasi kubwa. Vile vile huduma kwa wananchi zimeendelea kuboreshwa kwa kiwango kikubwa ambacho sisi sote hapa ni mashahidi. Maelezo ya kina kuhusu mafanikio yaliyopatikana kwenye sekta zote yanaendelea kuelezwa na waheshimiwa mawaziri kupitia wizara wanazozisimamia. Ndugu waandishi wa habari, leo hii naomba nichukue nafasi hii kuwaeleza mafanikio yaliyofikiwa na ofisi ya Waziri Mkuu katika kutekeleza majukumu yake kama ifuatavyo. Chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tuna suala zima la uratibu wa serikali kuhamia Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, baada ya serikali kufanya maamuzi ya kuhamia Dodoma kwa lengo la kufanya serikali kuwa katikati ya nchi na kuwa karibu na mikoa yote nchini ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi, ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuratibu utekelezaji wa maamuzi hayo ya serikali na mambo yafuatayo yametekelezwa. Kuna suala zima la uzinduzi wa ujenzi wa majengo ya ofisi za wizara na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali katika mji wa serikali Mtumba uliofanyika Disemba 2021. Ujenzi wa ofisi hizo unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwaka 2022-2023. Majengo ya ofisi hizo yatakapokamilika yatatosheleza mahitaji ya wizara zote. Na yatakapokamilika wizara zote zitakuwa zimekwisha hamia katikati ambako ni Dodoma. Aidha, ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara zenye urefu wa kilomita 51.2 katika mji huo zinajengwa na ni kwa kiwango cha lami. Katika mwaka 2021-22 jumla ya shilingi bilioni 300 ziliidhinishwa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi na miundombinu. Na katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kutenga shilingi bilioni 300 kwa swala zima la uratibu wa serikali kuhamia Dodoma. Na hii ni dhamira ya dhati ya serikali hii ya awamu ya sita ya kuhamia Dodoma. Kwa hiyo swala la kuhamia Dodoma ni swala la kipaumbele katika serikali hii iliyoko madarakani. Eneo lingine ambalo ni muhimu ni swala zima la mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Ndugu waandishi wa habari, serikali imeendelea kuhakikisha inadhibiti matumizi na usambazaji wa dawa za kulevya kwa lengo la kuwanusuru wananchi wake kuathirika. Katika kipindi hiki, serikali imefanikiwa katika udhibiti wa dawa hizo kama ifuatavyo. Jumla ya kilo 35,227.5 zilikamatwa, ambapo zilijumuisha kilo 1124.52 za heroin, gramu 811.3 za cocaine, kilo 22,741.10 za bangi, kilo 10,931.72 za mirungi, gramu 4.92 za morphine na kilo 428.60 za metamine. Aidha, katika dawa za kulevya zilizokamatwa, kilo 859.36 zilikamatwa siku moja kwa watuhumiwa 7 raia wa Iran na kuvunja rekodi kuwa ni ukamataji wa kwanza wa kilo nyingi zilizokamatwa kwa pamoja tangu nchi yetu ipate uhuru. Na hii inadhihirisha kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na Tume ya Kudhibiti Madawa ya Kulevya, vipo imara na mipaka yetu pia ipo imara. Tunaweza kukamata dawa hizi. Aidha, ekari 185 za mashamba ya bangi Na ekari 10 za mirungi ziliteketezwa mkoani Pwani katika wilaya ya Rufiji. Vile vile kliniki 6 za tiba ya methadone zimeanzishwa, ambapo kliniki moja ipo mkoani Songwe katika mji wa Tunduma, kliniki moja ipo jijini Arusha na kliniki 4 zipo jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Tegeta, Segerea, Mbagala na Kigamboni. Uanzishwaji wa kliniki hizo kunafanya jumla ya kliniki 15 kuwepo nchini zikihudumia zaidi ya waathirika 10,600 wa dawa za kulevya kila siku, kila siku. Vile vile serikali imekuwa ikisimamia upatikanaji wa uhakika wa dawa za methadone kwa ajili ya tiba ya waraibu wa heroin kwa kusimamia uagizaji, usambazaji na udhibiti wake. Vile vile vijana 200 wanaopatiwa matibabu kwenye kliniki za methadone wamejumuishwa katika programu za kukuza ujuzi kupitia vyuo vya VETA ili kuwajengea ujuzi na kufanya kazi za kiuchumi na kuachana na dawa za kulevya kabisa. Pia vimeanzishwa vilabu, yani clubs, vilabu vya kupinga dawa za kulevya mashuleni, na elimu imetolewa kwa walimu 66 ili kuwawezesha kusimamia vilabu hivyo. Aidha, elimu juu ya tatizo la matumizi ya biashara ya dawa za kulevya iliwafikia wanachuo 1700 katika vyuo mbalimbali nchini. Vile vile elimu kuhusu tatizo la dawa za kulevya imekuwa ikitolewa kupitia vyombo vya habari kama vile televisheni, magazeti, warsha za kitaifa, mbio za mwenge, makongamano pamoja na mitandao ya kijamii kuhusu madhara ya dawa hizo, ambapo inakadiriwa zaidi ya wananchi milioni 10 wamefikiwa na elimu hiyo ya masuala ya udhibiti wa dawa za kulevya. Hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia wimbi la vijana kuingia kwenye matumizi ya biashara ya dawa hizo. Tukienda eneo lingine ambalo pia ni muhimu, ndugu waandishi wa habari, lipo eneo la maadhimisho ya sherehe za kitaifa. Ndugu waandishi wa habari, nchi yetu imekuwa ikiadhimisha sherehe za uhuru wa Tanzania bara kila mwaka kwa lengo la kujenga umoja, utaifa na uzalendo katika nchi yetu. Hivyo maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara yalifanyika tarehe 9 Disemba 2021 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na katika maadhimisho haya sisi wengi tulikuwepo pale na waandishi wa habari, na tulishuhudia kwa kweli maraisi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi za SADC wasiopungua 6 walifika wenyewe. Walikuwepo pia waziri mkuu kwa mfano wa nchi ya Eswatini na viongozi wengine wengi. Kwa hiyo hii ni imani kubwa waliokuwa nao nchi mbalimbali kwa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.